Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Sawa. Hebu turudi kwa sababu leo nataka tuzungumzie sana masuala ya kijamii na baadhi ya matukio ambayo yametokea tokea hapo kidogo ambayo yanatafsiriwa tofauti. Nataka tuzungumzie hilo blaza, tuone busara zako ziko vipi katika hili swala. Leo nimepita pitia mtandaoni nimeona moja ya kesi ya aliyekuwa mkuu wa mkoa. Nadhani ulisikia hiyo. Anatuhumiwa kulawiti. Blaza, wewe umezungumzia masuala ya siasa hapa kwamba masuala ya siasa unaweza mtu akakutafutia zongo ili akutoe kwenye mchezo, vitu kama hivyo. Ulivyosikia hii habari, blaza, unaamini vipi kuhusu hilo?
Mimi siwezi kuhukumu moja kwa moja. Anayejua tukio zima uhalisia wake ni Mwenyezi Mungu. Mimi ni binadamu, naweza nikasema ni kweli au sio kweli, kwa sababu hivi vyeo siku hizi ni vita, na unaweza ukapelekwa ukateuliwa na Mheshimiwa Rais ukagewa hata cheo fulani serikalini, ukafika hilo eneo la kazi, utendaji wako au masharti yako utakayoyaweka, kuna watu atawakwaza. Sasa hao watu wakijipanga vizuri kukuumiza wewe mkuu wa mkoa, wanaweza kutuma msichana kama hivyo. Wanaweza hata, unajua kuna staili hata unaweza watu wakajua akaunti yako ya benki, hela zikaibiwa sehemu, alafu ukashangaa kwenye akaunti yako umewekewa pesa, alafu zinazotafuta zile zilizoibiwa, ikaja ule mzunguko ukajikuta Mpalla naye kuna hela fulani kuna milioni, kuona wewe unajumuishwa kwenye wale kesi uwezi. Kwa hiyo mpaka kesi ije ijulikane hizo pesa uliwekewa bila taarifa yako, it take time, inachukua muda mpaka kuja kusafishika. So hii michezo kwenye maisha ipo. Hata juzi nilikuwa nazungumza na washikaji, inawezekana kwa sababu mimi ni mtu wa kanda ya Ziwa, kuna matajiri mamafia sana kwetu. Kama inavyosema kwamba unataka kugombea ubunge lazima ujicheki sana. Eiza yule ambaye mbunge wa pale ni mshikaji wao. So unakuta huyu jamaa mkuu wa mkoa wa Simiyu, kuna watu walishindwa kuelewa nao pale, ndio wakamtafuta huyo msichana, bwana kajilengeshe kwake, kalale naye, ukilala naye amkane kwamba kakulawiti. Sasa hivi wewe, hawa wasichana hawa umri ule, yote hayana malinda haya, yote hayana malinda hawa wasichana. Mimi nilale na wewe leo, kesho unasema eti nimekulawiti, wakati una miaka 5 unaingiliwa kinyume na maumbile. Maana yako ukija kusema kwamba Dudu Baya amenilawiti, wakati wewe ni mzoefu wa kulawitiwa nyuma, maana yake una sababu zako za kunichafua mimi. Sawa, hizo umetumwa na maadui zangu, na pili maadui zangu walishamwandaa daktari, unaenda hospitali ukicheki wewe kweli huyu kalawitiwa, daktari akisha saini pale ndio ushahidi mahakamani kweli alilawitiwa. Lakini kwa sasa hivi kama ilivyokuwa bikira ni adimu, yani sasa hivi hata wanawake yani wanawake sasa hivi malinda hakuna sasa hivi, kama ambavyo bikira hamna na malinda hakuna, kwa sababu wenyewe wanaamini kwenye kumshika mwanaume, kumkoleza mwanaume ni mpe nyuma. Wangapi wamefumuliwa malinda hawana, wameharibika, wanajamba ovyo na ndoa hawana. Mwanamke mwenye akili hawezi kukubali kufanya upuzi. Shanaelewa. Na wanawake wanaofanya ujinga ni ile kwamba kutokuwa mwanamke bora, mtiifu, mnyenyekevu kwenye ndoa yake. Yeye anaamini silaha ya kudumu kwenye ndoa ni kumpa mwanaume nyuma. Sasa wangapi wanatembea mpaka wanavaa pampers kama watoto? Sababu akinyanyua hata ndoo ya maji tukajamba anajinyea, kaharibiwa na wanaume na hakuna hata aliyemoa. Sasa kwa hiyo huyu mkuu wa mkoa tuiachie mahakama tuone mwisho wa hili sakata, lakini mimi kama ninachokisema kwamba huenda alitengenezewa huu mtego au alifanya kweli. Sawa. Yeah.
Na hili swala na uwaga na baada ya kuliona ile swala, of course nika nimelinganisha sana na swala la msanii wa Marekani P Diddy. Nikasema pia nikikutana na Blaza nitamuuliza. Blaza, umeishi sana katika maisha ya umaarufu, maisha ya kupati, kwenda huku kwenda huku. Uhalisia hawa watoto ambao wanakujaga mule. Mtu mwingine anaweza kusema kwamba labda mtoto mdogo wa miaka 18 binti anamkubali Dudu Baya, anamuelewa Dudu Baya, anapenda muziki wa Dudu Baya, anakuja pale ana hang fun na wewe kama shabiki, lakini blaza unashindwa kuhimili, unamchukua huyo mtoto. Maybe labda sheria kwa hapa Tanzania ziko vizuri kuwalinda watoto wadogo mbele ya nyinyi watu ambao mna umaarufu. Hilo unalizungumziaje?
Unajua hivyo vitu vinatokea kwamba unaweza ukavifanya leo vikaja kukosti baada ya miaka 20 30. Kwa hiyo kwa R. Kelly au P Diddy siwezi kushangaa sana, kwa sababu ukiwa star kila mtu anataka kuwa karibu yako. So mimi kwa mfano kama unavyo nyumbani kwangu hivi kwamba nikiruhusu majirani wote watoto wewe wanakuja kucheza na mimi huku nini nini story kwa upendo tu, mwisho wa siku ikija kutokea kashfa, Dudu Baya alikuwa anatembea na watoto wadogo, majirani ndio walikuwa kweli, tulikuwa tunaona watu wanaingia getini kwake, wanafunzi walikuwa wanaingia, kumbe wewe ulikuwa ufanyi kitu chochote kibaya. Na pia issue kama ya R. Kelly alivyokuwa anampiga nani kasi, kwa sababu alimpiga kwenye hoteli sio nyumbani kwake. Kwa hiyo hoteli ndio imetoa hiyo video clip ya P Diddy.
P Diddy huyo.
Kwa hiyo kuwanyanyasa wanawake kama alivyombutua hiyo kesi huyo msichana mdogo wakati akiwa mpenzi wake hotelini, maana yake kwenye hoteli kuna kamera. Kwa hiyo wakati anampiga vile, kamera ilikuwa ina rekodi. Kwa hiyo ni la miaka mingi. Kwa hiyo wale wenye hoteli walitunza hicho kitu, na yeye alishawaonga pesa wasitoe, lakini kabisa sijui labda hao CNN walitoa pesa nyingi ndio wale jamaa wakapa. Kwa hiyo kuna matukio yalirekodiwa zamani, leo ndio wanakuja kufanya kazi. Na ushahidi siku zote ni hizi kamera. Sisi kamera tunaziona sasa hivi huku, lakini kwa wenzetu zilianza kitambo, ulifanya tu. Kwa hiyo ndo evidence pale mahakamani umeisha. Kwa hiyo siwezi kufananisha swala la mkoa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu na la kina P Diddy wa kina R. Kelly, kwa sababu maisha wa Marekani wasanii wengi ni thug life, maisha ya kiuni. Ya kiuni kabisa, yani wanatokea kwenye maisha ya kiuni mpaka wanatoka kwenye muziki, ni maisha ya kiuni tu. Kwa hiyo mapati kama yale kualika wasichana kuja nini, kutembea na wasichana wadogo ni jambo, yani kwao, yani ukatili wa hivyo ni jambo la kawaida tu. Na ndio maana unakuta ukiangalia Marekani wanamuziki wangapi wakipanda jukwani, mara nyingi sana wao hata kwenye mafanikio yake shukrani nyingi zinaenda kwa mama. Ni wachache sana kusikia anasema thank you daddy, thank you mom, wachache.
Wote ni
Mama, sababu yalipiga mimba yakaingia mitini.
Okay.
Shana leo mama zao ndio wamesurvive nao, wamekomaa nao. Shana the same kwa East Africa, nchi ya Kenya, wasichana wengi sana wamelelewa na mama zao. Baba walitia mimba wakakimbia. Kwa hiyo wengi wamelelewa na mama zao, wanawake wengi, watoto wengi Kenya wamelelewa na mama zao, kwa sababu tabia ya baba Kenya ni kuzalisha na kukimbia, the same Marekani. Na ndio maana wanamuziki wengi wanashukuru sana mama zao kuliko baba.
Okay, sawa. Tukirudi katika mfano huo blaza, ile sheria kama ya Marekani ile kwamba unafanya leo kosa baada ya miaka 10 ama miaka 20 unaweza kuhukumiwa na kosa ambalo umelifanya mwaka 1995 huko 80 huko unahukumiwa nalo mwaka 2024. Hiyo sheria kama hiyo ingekuwa hapa Bongo, wasanii wengi nyinyi wa Bongo mngekuwa rumande sasa hizi.
Sidhani kama hiyo sheria hapa haipo.
Okay.
Yaani tukio lishafanya miaka 1995 ije ionekane leo,
Sasa huko kuna ushahidi, lazima daktari athibitishe.
kwa sababu sawa, kwa sababu yani kesi yoyote inahitaji ushahidi, aidha wa kamera, aidha wa vitu vinavyodaiwa kwamba hivi hapa alikamatwa navyo, alafu labda tukio lilisharekodiwa au sauti ulizungumza miaka fulani hivi na hivi, unamtisha mtu, nitakuwa we Mpalla, we Mpalla nitakuwa, ukawa umerekodiwa, wewe ukasahau. Siku Mpalla kafa miaka 20 inayokuja, Ndugu zake wakiwa na ile sauti, umeisha. Shanaelewa. Na pili, unaweza mimi nikamuua Mpalla, nikashinda kesi nikawa mtaani, lakini ikawa miaka hata 50, watoto wake walikuwa wadogo wakati nimekuwa wewe wadogo, wakaja kukua, wakawa na sheria, wakapata pesa, wakasema fulani alimuua baba yetu, sasa tunafufua kesi. Wakaanzisha hiyo kesi. Wewe Mpalla ulishazikwa miaka 50 iliyopita, mwili wako ulishageuka udongo. Kesi mahakama inaweza kuamuru jamani, twendeni tukafukue kaburi la Mpalla. Kwa hiyo ile mifupa ndio wage inapimwa, ndio DNA.
Okay, sawa. Kuna mmoja aliniambia kwamba kuna hizi kesi za ubakaji, kesi za kulawiti, mara nyingi mtoto wa kiume ndo amekuwa akikandamizwa. Of course hata kama hili swala ambalo limetokea kwa mkuu wa mkoa, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu, huenda alikubaliana, kama ilikuwa huenda alikubaliana. Unaweza kukubaliana na mwanamke kwamba mmeingia ndani ukafanya naye kitu, akiondoka akaenda kwa dokta kwamba nimebakwa, akipimwa tu tayari inakuwa anafanya inaonekana amebakwa. Unaizungumziaje sheria ya kumlinda sana mwanamke? Mwanaume anaonekana kama anakandamizwa.
Yaani ni kwamba eti mwanamke mwanaume habakwi, kwamba kuna hata mwanaume anabakwa, lakini akienda mahakamani mwanamke analindwa kwamba hawezi kubaka mwanaume. Na pia ya kwamba tulielewana tukaenda, ndio hiyo naokuambia kwamba ni mipango ya maadui zako. Kwa hiyo ni lazima na wewe mwanaume, dunia sasa hivi kama ni public figure, una pesa, hata usipokuwa maarufu, kuwa makini unapochukua mwanamke, hata kama unaenda naye hotelini au kama ni guest, lazima tu hata washikize waambie, jamani, huu si nyinyi mashahidi, tumekubaliana, poa poa, mnaenda. Lakini ile ya kinyemela nyemela, kija ukugeuka, umegeuka kweli. Unaweza ukafika hotelini ukamwambia kabisa manager njoo, reception njoo, huyo tumeelewana hapa. Akaulizwa, bwana, umelizia kwenda kulala na jamaa yeye, sio kesho asubuhi amko unasema umebakwa. Hapana. Kwa hiyo mashahidi wanafanya nini? Wanakuwepo. So unapotaka kujiprotect wewe, kuna vitu ambavyo lazima ujiwekee ulinzi wewe mwenyewe, si kuchukua tu demu, kwa sababu demu anaweza akatumwa hata wewe uko Geita, uko Mwanza, akatumwa kutoka Dar,
Hizi zinakuja kali Mwanza nzima.
ondoka pale Mwanza nzima, kumbe walishajua unakunywaga wapi, unapati wapi. Na ndio kama anavyosingiziwa makesi kila siku wachezaji wa Brazil. Mko sehemu ya klabu, kademu kanajirengesha, mara umeenda chooni na kenyewe kapo nyuma nyuma huku, mara kana kushika unako, yani tayari kamera ilisharekodi. Mwisho wa siku unaenda jela, kumbe watu wanataka nini? Wanataka mtonyo. Na wewe una mambo yako, hutaki kupoteza muda, unalipa. Kwa hiyo ukiwa na neema ya pesa, kuwa makini sana. Ndio kama yale uliyosema, watu wanatembea na security, ndio maana ya hiyo security sasa kwa dunia sasa hivi.